Serikali ina imani na ninyi kufanya transformation kubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele. Hivi karibuni tulitoa tangazo la katazo la baadhi ya biashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mawazo haya yote yalitoka kwenu wafanyabiashara wa Tanzania, ambao mwanzo ilionekana hata biashara zingine ambazo hazipaswi kufanywa na Tanzania na wageni zilikuwa zikifanywa na wageni. Hapa leo tunapozindua bodi hii, lazima mambo hayo nayo myafahamu kama mkuu wa bodi ya maendeleo ya biashara. Wafanyabiashara walipiga kelele na Daktari Samia Suluhu Hassan aliamua kutoa maelekezo kwa Wizara ya Viwanda na Biashara kusimamia jambo hili. Tuliweza kushiriki vizuri, kushirikisha wadau wote, sekta za umma, private sector na wafanyabiashara katika sekta mbalimbali. Katika hili naomba nimshukuru sana ndugu yangu kakangu Livembe, mwenyekiti wa wafanyabiashara taifa, na Severin Mushi, mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo. Katika timu ile ambayo niliiunda ya kufanya kazi kubwa ya kubaini changamoto nini tufanye, wao walikuwa wakiwakilisha wafanyabiashara wa Tanzania. Sasa tumekuja na sheria ya fedha ya mwaka 2025 ambayo inaainisha jinsi gani kuainisha baadhi ya biashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Tarehe 28 mwezi Julai 2025, GN ya serikali namba 477 capital A iliweza kutoka kuainisha baadhi ya biashara takriban 15 za kwanza hazipaswi kufanywa na wageni. Hii maana yake ndio kazi nyingine kubwa nataka muiangalie katika jicho la karibu. Hapo awali tulikuwa wakati mwingine biashara hizi ndogo za uuzaji sidiria zinafanywa na watu na wageni mitaani. Lakini ilifika wakati mgeni anatoka nje anaenda shambani moja kwa moja ananunua mazao shambani. Wakati serikali imefanya investment kubwa sekta ya kilimo, lengo ni kuchagiza uzalishaji kwa wakulima, lakini kuwasaidia wafanyabiashara Tanzania kwenda kununua mazao kuyafanyia biashara. Imani yetu kubwa tulikuwa kazi hiyo kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita ingesaidia Watanzania wale wakulima na wafanyabiashara wale wakati kutoa mazao shambani kuleta masokoni, wageni waje kununua mazao kutoka shambani. Lakini bahati mbaya sana wageni walikuwa wakienda mpaka mashambani kununua mazao shambani, na wengine walikuwa wanunua mazao yakiwa bado mabichi yakiwa shambani. Hali ilikuwa mbaya. Sasa hivi manake tumetoa GN hiyo kuonyesha kwamba mgeni hajakatazwa kuja kufanya biashara Tanzania, lakini kama mazao enda akayafanye sokoni, kama Kibaigwa, kama Kisutu, kama pale Ngarenaro, kama popote akaifanya, lakini biashara ya shambani iwe si sawa kwa wageni. Maeneo mengine wafanyabiashara wa Kariakoo ambao ni changamoto kubwa, maduka haya ya kawaida ambao vijana wa Tanzania waliweza kukuza mitaji yao kutoka chini, biashara zile zilivamiwa na wageni na Watanzania kutolewa masokoni. Eneo lile lilikuwa linaleta hatari kwanza kwa mitaji ya Watanzania ambao wao wenyewe walifilisika, wangekosa hatima yao ya maisha yao. Tungetengeneza taifa lisiokuwa na watu wenye uhakika na maisha yao. Leo hii sasa tumeweka utaratibu, biashara zile za rejareja na jumla zitafanywa na Watanzania. Tumewakaribisha wageni waje kufanya uwekezaji katika maeneo ya uwekezaji. Lengo kubwa ni kwamba tujenge uchumi kwa pamoja. Tanzania haiwakatai wageni. Tanzania inawakaribisha wageni, lakini imeainisha baadhi ya maeneo ya kibiashara yanapaswa kufanywa na Tanzania. Nazungumza haya ndugu zangu wajumbe wa bodi, mfahamu hatua ambayo serikali inazichukua kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunasimamia maslahi mapana ya nchi yetu, lakini maslahi mapana ya biashara zetu. Imani yetu kubwa, sisi wajumbe wa bodi tutapata muda wa kufanya orientation katika baadhi ya maeneo mbalimbali, na hasa kujua majukumu yetu na kujua taasisi yetu vizuri, ili mradi tuwe na wigo mpana wa kuweza kusimamia. Msisite kwa lolote, simamieni kwa kifua kipana, kuona fursa ziko wapi, zipi za kusimamia na ubunifu gani uweze kusonga mbele. Latifa, nikushukuru kwa kazi kubwa umeendelea kuifanya na wenzako. Endeleeni kuchapa kazi, wasaidieni wajumbe wa bodi tupate mafanikio makubwa makubwa katika taasisi yetu. Mwisho lakini si kwa muhimu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Ukizungumza kusimamia biashara, maendeleo ya biashara, lazima amani ya nchi iwepo. Hakuna biashara inafanyika endapo kama hakuna amani katika nchi hii. Siku zote huwa nasema kwa wenzenu, mataifa mbalimbali ambayo mengine mwanzo yalikuwa yanajivunia na uchumi na maendeleo ya kiteknolojia na mambo mengine, leo hii mataifa mengine yamesambaratika. Mabwana, vita vikitokea, mabwana hugeuka kuwa watwana. Maeneo ya vita yaliyotokea, wafanyabiashara wote wamekuwa wengine ombaomba wa kupewa mikate katika makao. Wote wanaopewa bidhaa sio kama ni maskini, wengine ndio walikuwa matajiri makubwa, maprofesa, wasomi. Lakini vita vikitokea, mabwana hugeuka kuwa watwana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.